There are so many witnesses.
Kuna mashahidi wengi, kuna wahanga wengi pia.
There are so many victims.
Mambo vipi? Karibu kwenye Funguka na Mimi TV. Leo utafunguka na mimi kuhusiana na kesi hii inayoendelea ya Sean Combs maarufu kama P. Diddy. Kwa kushirikiana vyema na Bongotimes, kabla hajakamatwa P. Diddy na baada ya kukamatwa, wasanii waliotuonya kuhusiana na tabia hizi za ajabu za P. Diddy ni hawa wafuatao. Kanye West. Mwaka 2016 West aliiambia CBS maovu ya Diddy anayoyaficha kwenye pati zake na jinsi anavyomwaga pesa zake kuficha maovu yake, kuwazima polisi wasimpeleke jela.
Come at me, because part of the deal for you to be a do all that and get out of jail is that you promise that you're gonna go pull my coat.
I don't know if it's a party. I'm saying that metaphorically, you know what I'm saying? But you.
Katika onyesho la runinga Keeping Up with Kardashians, Khloe Kardashian, shemeji wa zamani wa Kanye West, alifunguka na kuongelea kuhusiana na Diddy Party iliyoitwa Big Crazy Party, ambapo kila mmoja aliyehudhuria kwenye sherehe hiyo alikuwa mtupu kama alivyozaliwa. Katika onyesho hilo la mwaka 2007, Khloe alizidi kufunguka na kusema ilikuwa ni ushetani wa wazi ndani yake.
Yes. And then I stopped. All I said was yes.
Usher. Mwanamuziki nguli wa miondoko ya pop Usher akiwa na umri wa miaka 13 anasema alipokuwa anajitafuta kuonekana kimuziki wakati yuko Charlie, alitumia muda mwingi kuishi na Mr. Combs P. Diddy. Akifunguka na mtangazaji Howard Stern kwenye show yake ya Howard Stern Show.
Somewhat, or are you just like, can you stay up till 4 in the morning with them and party?
I mean, I could. I actually stayed up longer than.
Yeah.
Anasema matendo mengi yaliyokuwa yakiendelea kwenye pati za Diddy zilikuwa za mambo ya kupitiza utupu, ambapo kwa umri wake hakuhitajika awepo pale, na kuelezea jinsi gani mtoto kama Justin Bieber alitumia masaa 48 kulala na Diddy. Mase alipotoa albamu yake akimshirikisha Puff Daddy, albamu hiyo ilifanya vyema sana miaka 90, lakini Diddy akaamua kuyafinya asilimia 70 ya mapato na kumtishia maisha Mase. Kutokana na taarifa za Diddy za kuogofya za mauaji, hivyo Mase akawa mtiifu takriban mlongo mmoja pasipo kusema chochote.
Never got paid what I was worth. This thing that I got for Puff is more like you trying to keep me here.
Lakini taarifa hizo Puff akazikanusha kwenye mahojiano yake na The Breakfast Club 2010.
That's facts. I got the receipt.
Second album, you gave money to do second album, never delivered.
Did the album, never delivered. You know what I'm saying? And I'm not gonna.
Mase aliamua kumfungulia mashtaka ila hakuwahi pata haki yake, na yeye hakuwa mtu pekee aliyetuonya kuhusiana na taarifa zote na maovu yote ya Diddy.
I sure hope I have Club Shay Shay after this year.
Katt Williams.
It's going to be in a dimension it's never been in.
Yeah, it's gonna be
The greatest thing floating in 2024.
I might be out of business.
Mark the word.
Katika show zake za ucheshi, Katt alikuwa akigusia mambo ya ajabu aliyoyafanya Diddy. Katt alikuwa ni mtu aliyezoeleka kumshtaki Diddy juu ya uchafu wake na unyanyasaji wake anaofanya kwa wasanii na wakina dada, lakini kila mtu alikuwa akisema hapana, kutoamini kuwa Diddy alifanya.
You got to tell him no. You got to tell him no.
Oh, Lord. Come on.
I did. I did. See, I got the receipts for everything I'm telling you.
Oh, let me.
That's why I can say them so freely.
Yeah, I believe Cat. I need to know.
Aubrey O'Day. Mwanadada O'Day amepitia visa vingi vya ajabu vya unyanyasaji kutoka kwa Puff Daddy, ambaye mwanadada huyu alijitokeza kwenye onyesho la The Celebrity Apprentice 2017, ambapo aliyekuwa rais wa Marekani Donald Trump wakati huo alihudhuria kwenye kipindi hiki.
I am a very strict and focused businesswoman because working for Diddy for 6 years trained me to have to be perfect. 20, Absolutely.
Working for Diddy. I love Diddy.
Lakini akiwa anajielezea, Trump akadakia na kumsifia Diddy, ambapo O'Day alikuwa akielekea kuongelea magumu aliyopitia alipokuwa akifanya kazi kwa Diddy, na Trump akisema Diddy is a good guy, huku akimtaka Aubrey akubaliane na mtazamo huo.
I don't want to answer that question.
Oh, wow. I think he's a good guy.
I don't know.
I'm going to stick up for him.
Wendy Williams. Mwanamama mtangazaji Wendy Williams mwaka 97 na 98 alikuwa akimshutumu Sean Combs kwa kesi za unyanyasaji na ulawiti.
show zake nyingi.
This is a beautiful dress, by the way, that she has on. And Puffy, you look great for all the hard partying.
50 Cent. Curtis Jackson maarufu kama 50 Cent, miongoni mwa marapa wakubwa nchini Marekani, majina yao ni tishio sana. Yeye na Combs aka Puff Diddy hawajawahi kuelewana hata mara moja, na miaka 90 ndipo bifu lao lilipoanzia. Cent akimshutumu Diddy kwa kuhusika na mauaji ya Big Small kwenye masafa ya 92.3 pale New York, The Real FM. Cent alifunguka na kusema amkubali Diddy hata kidogo, na pia hata pati zake zenye mashetani.
That's not really beef though. That's just competitive energy, you know?
Competitiveness.
All right, so you and Diddy, you and Puff cool?
Yeah. No, I don't really rock with him like
Oh, okay.
Tupac Shakur. Tukirudi kwenye baadhi ya mahojiano ya 50 Cent, bado anamshutumu Diddy kuhusika na kifo cha Tupac. Kwenye jarida la Vibes Magazine la mwaka 95, Shakur alinukuliwa kwenye maelezo yake akimtaja Diddy kushiriki mauaji ya mwenza wao na akisema vita ni yake yeye na Puff Diddy, maneno yaliyochukuliwa kama bifu zito kati ya Tupac na Diddy.
I have proof, things that I can say that will back up my claim, but this is not for the world to know about.
Mwaka uliofuatia ikatangazwa kifo cha Tupac Shakur. Charles Davis, jamaa huyo aliyekamatwaga kwa kufanya mauaji kwa rapa Tupac Shakur, alifunguka na kusema kuwa Diddy alitoa mkwanja mrefu sana ili zoezi la kumtoa uhai Shakur lifanikiwe.
I think that was a bad move, dude. You know what I'm saying? To me. Yeah, but show some love, brother love.
Lonnie Jonas maarufu kama Lil Rod, miongoni mwa wasanii wa mwanzo waliochukulia serious kumshtaki Diddy kwa maovu yake. Rodney alikuwa ndiye producer wa albamu zote za P Diddy. Baada ya kupishana na Diddy, Diddy akamtishia Jonas kumwondoa uhai, likiwepo dai la kwamba Diddy alikuwa akiwalazimisha wavue nguo na wabaki watupu studio, akisema siku moja alishtuka ameamka akiwa kitandani mtupu na amemlalia kifuani Diddy na kuhisi aliwekewa madawa ya kumlewesha na kujikuta amefanya matendo ambayo hakutarajia. Mwisho tumalizie na Cassie Ventura. Mwanadada huyu Cassie aliyekuwa mwanamitindo na baadaye kugeukia kwenye tasnia ya uimbaji, kuwa na mahusiano na Combs ama P Diddy kuanzia mwaka 2015, 16, 17. Wawili hao wakawa kwenye mahusiano yenye misuguano mingi na watu wa karibu wa Cassie kama makeup artist wake na rafiki wa Cassie walielezea kwenye vyombo vya habari namna Ventura akipitia manyanyaso kwenye mahusiano hayo. Hata hivyo, video yao wakiwa wanakimbizana kati ya Cassie na P Diddy wakiwa chumbani imevuma sana na sasa ikiwa inatumika kama kielelezo mahakamani kwenye kesi inayoendelea na kumwandama P Diddy right now. Na hao ndo walikuwa wasanii 10 ambao walituonya tokea mwanzo kuhusiana na tabia na maovu yote ya Sean Combs maarufu kama Puff Diddy, lakini hakuna watu walioatilia attention ama kuwapa sikio wawasikilize. Sauti hii ni ya Mr. Funguka behind the mic, Mr. Dodi underscore ndivyo ninavyotumia pale Instagram. Hii ni Funguka na Mimi TV. Maudhui haya yameandaliwa na Bongo Times, Bongo Vibes 255.